Shalom wana na ukuhani wa kifalme wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Karibu tena katika kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Hakika mambo yamezidi kuwa mazuri kabisa na matamu katika meza za Kijiweni na Roho Mtakatifu. Kama umewahi kujiuliza maswali ni namna gani Roho Mtakatifu anaweza kuwa mshirika mwenza wangu katika biashara, basi tizama kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu na mkurugenzi wa Ageless Trends Irimina Laurent. Utapata madini mengi kabisa na utajua namna gani ambavyo unaweza kutembea na Roho Mtakatifu zaidi ya namna ambavyo umewahi kufahamu na kutembea naye. Basi kaa nasi siku ya leo tuendelee kujifunza mambo mengi na mazuri ambayo Roho Mtakatifu ametuandalia siku ya leo. Kaa nami, andaa kalamu na karatasi, kwa sababu kumbuka, kijiweni ni sehemu ambayo kuna darasa hai, darasa la Roho Mtakatifu. Na usisahau pia kijiweni kimoja tu, Kijiweni na Roho Mtakatifu. Kaa nasi. Mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, karibu tena katika kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Tunashukuru sana kwako wewe mwana wa Mungu unaendelea kutizama vipindi na mfululizo wa vipindi katika kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Pia nawe ambaye umekuwa ukitizama kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu katika mfululizo wa vipindi pamoja na mkurugenzi wa Ageless Trends, vipindi hivyo vikiwa vimeambatana na maswali mawili, na tunakushukuru wewe uliyechukua wakati na kuyajibu, na ninaamini kwamba unayetizama utaenda kuiangalia na pia tutapata mrejesho mzuri kutoka kwako. Maswali yaliyokujia kutoka katika vipindi na mfululizo wa vipindi pamoja na mwana wa Mungu Irimina Laurent. Swali la kwanza lilikuwa likiuliza, je, unatamani jambo gani kati ya haya? Mosi, kufanya kazi na Roho Mtakatifu, lakini pili, kumwachia Roho Mtakatifu. Na tunashukuru sana kupata majibu. Nitasoma ambayo yametufikia katika meza za Kijiweni na Roho Mtakatifu, ikiwa jibu la kwanza ni kutoka kwa Wilbert Maridadi 6105, ikiwa inasema kufanya kazi na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mshirika mwenza wangu mkuu katika biashara zangu. Na pia jibu la pili tukiwa tumepata kutoka kwa mwana wa Mungu Israel Olotu 439 akijibu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:28 akisema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Tunashukuru sana na ninaamini kwamba mwana wa Mungu ambaye umeyasikia maswali haya kwa mara ya kwanza, basi nawe tutapata mrejesho na tutapata majibu kutoka kwako. Lakini pia swali la pili lilikuwa likiuliza, je, unapendelea jambo gani kati ya haya? Mosi, kumtafuta msimamizi aliyekamili kulingana na sifa zako, au pili, kumzaa wewe mwenyewe msimamizi. Na majibu tumepata kutoka kwa mwana wa Mungu Mary Kokwe 177 akiwa anasema ni muhimu na ni bora kama nitamzaa mwenyewe. Lakini pia tumepata majibu kutoka kwa mwana wa Mungu Macha George 9083 akisema kumbe tunapomuomba Roho Mtakatifu watu sahihi hutuletea watu ambao kwa hekima na ufahamu wake tunawazaa katika usahihi huo, yaani picha tuliyonayo moyoni juu yao. Nimejifunza kuona kwa muono wa ndani na sio nje katika kupokea watu anaotuletea Roho Mtakatifu. Hakika kijiwe hiki ni kijiwe cha Roho Mtakatifu. Basi mwana wa Mungu, ninaamini kwamba kutoka kwako pia tutapokea mrejesho na maswali kama unayo, lakini pia shuhuda kutoka katika vipindi vya Kijiweni na Roho Mtakatifu pamoja na mwana wa Mungu. Basi siku ya leo katika mwendelezo wa vipindi pamoja na mwana wa Mungu Irimina Laurent, karibu sana tena katika meza za Kijiweni na Roho Mtakatifu. Wana wa Mungu wamefurahi sana na tumepokea mirejesho mingi sana kutoka katika kipindi kilichopita tulipokuwa tukizungumza mambo mengi sana hapa Kijiweni na Roho Mtakatifu. Ninaamini pia siku ya leo wana wa Mungu shauku yao imezidi zaidi sana kusikia zaidi yale ambayo Roho Mtakatifu ataenda kusema nao kupitia wewe mwana wa Mungu. Karibu sana Kijiweni na Roho Mtakatifu kwa mara nyingine tena.
Asante. Nashukuru sana.
Asante sana. Na tukianzia nyuma kidogo ambapo tulikuwa tukizungumza katika mahojiano yetu ya mara ya mwisho, tulizungumza vitu vingi sana na uliweka wazi siri na vitu vya muhimu sana ambavyo ulikuwa ukizungumzia katika mtizamo wa biashara. Na katika mambo makuu uliyozungumzia, ulizungumzia siri ambazo zimekufanya au zinazofanya ukuaji wa biashara uwe kwa kasi, uwe wa moto kabisa. Ukazungumzia swala zuri kabisa la jina la biashara, Siri ambayo iko nyuma ya jina la biashara, lakini pia tulizungumzia namna ambavyo Roho Mtakatifu ni mshirika mwenza wako katika biashara zako, lakini pia tulizungumza vizuri kabisa siri ya utii na kumtii Roho Mtakatifu katika biashara, na pia ukatujuza kwa undani kabisa swala la usimamizi. Japo wakati ninaendelea kujifunza na kusikiliza zaidi mahojiano yetu, nimepata maswali mengi kidogo ambayo ninajua siku ya leo mimi pamoja na wana wa Mungu tunayapatia majibu. Imekuwa ikisadikika na wengi tumekuwa tukisadiki ya kwamba katika siri ya kwanza kabisa kabla hizi zote katika ukuaji wa biashara, ya kwanza imo katika utoaji kwa mwana wa Mungu, kwamba unapanda mbegu na unategemea, kwa sababu ninapanda katika biashara, basi mavuno ni ukuaji wa biashara yangu. Na sijaona unahitaji hapa, labda unaizungumziaje mwana wa Mungu?
Utoaji ni muhimu sana katika maisha ya kila mtoto wa Mungu. Sio lazima tu uwe mfanyabiashara au tu uwe mtu wa kawaida, hapana. Kila mtu anawajibika kutoa katika ufalme wa Mungu. Katika siri mojawapo za ukuaji wa biashara au huduma au niseme katika maisha ya career, utoaji inaweza ikawepo, japokuwa sio namba moja, ila inaweza ikawepo.
Naam. Lakini pia kipindi kilichopita kuna jambo uligusia swala la mbegu pamoja na mkate, na tunaona kutoka katika Wakorintho wa pili 9:10 kwamba yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Na muktadha wa maandiko haya huwa yanarudi sana katika jambo la utoaji. Labda wewe unazungumziaje utoaji katika haya maeneo mawili ya mbegu na chakula?
Asante. Huo mstari wa Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10 sio lazima sana uapply kwa watoaji, kwamba unaelezea Mungu anampa mbegu mwenye kupanda.
Naam.
Mwenye kupanda ni mtu yeyote mwenye utayari wa kufanya kitu.
Naam.
Hauwezi ukapewa mbegu kama hauna tayari ule utayari wa kupanda.
Kupanda.
Tuchukulie mfano, Mungu hawezi kuachilia wazo la biashara kwa mtu ambaye bado hayupo tayari kuwa mfanyabiashara. Mungu hawezi kuachilia wazo la huduma ndani yako kama hauna ule utayari wa kuanza kupanda. Kwa hatua ya kwanza tu, Mungu akishakuona una utayari wa kupanda, una utayari wa business au una utayari hata wa huo utoaji, anakupa mbegu. Ukiipanda kama mtaji, kama ni sadaka. Cha pili anakupa chakula, anakupa mbegu na chakula ambacho ni mkate kwa pamoja. Hakuna namna ukaenda kuanzisha biashara ambayo ni wazo la Mungu alafu ukarudi ukakosa pocket money, hela za matumizi. Na hata ukimtumia katika utoaji, hakuna namna eti unaenda kutoa sadaka alafu unarudi nyumbani hauna hela ya kula, huku watoto wana njaa, unasema hela zote nimezipeleka kanisani. Huo sio utoaji wa kimungu. Na ukiendelea kusoma huo mstari kwa mbele, anakwambia anakuja kuzidisha mazao, kwamba baadaye kuna profit, baadaye kuna kitu kinakuja kutokea kwa ajili ya kutumia. Na kama nilivyosema kwenye kipindi changu kilichopita kwamba faida inayopatikana ambapo ndo Mungu anazidisha yale mazao baada ya kupanda. Ukipanda mbegu unaota muhindi mzima. Sio lazima ile faida 100% ukaitumia katika personal use zako au 100% ukaenda kuitoa sadaka. Kwa somo la sadaka ni lipana kuliko watu wanavyolifikiria. Katika Agano Jipya hatutoi kwa sheria. Kila anayeongozwa na Roho Mtakatifu huyo ndiye mwana wa Mungu. Kwa hiyo katika Agano Jipya kuna mahusiano ya moja kwa moja ya kutoa sadaka na kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Na ulivyozungumzia kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja wa kutoa sadaka na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuongozwa na Roho Mtakatifu katika maeneo gani zaidi? Kwa sababu kuna utofauti wa maswali kwamba ninatoa wapi?
Swali zuri. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu atakwambia utatoa wapi, ukatoe kwa nani, ukatoe kiasi gani. Kwa kuwa Wakorintho wa pili sura ya 9 imeelezea kwamba Mungu anampenda mtu anayetoa kwa moyo wa ukarimu, sio kwa lazima. Kwa hiyo isitokee siku mchungaji wako akawa anakulazimisha kutoa aina fulani ya sadaka, au isitokee siku ukaambiwa lazima utoe hapa.
Naam. Ndio.
Tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini kama tunavyojua, hauwezi ukachukua mbegu zako ukazitupa kwenye lami afu ukakaa unasubiria vitu vyote. Lazima kwenye kutoa sadaka unakuwa selective katika udongo. Hapo ndo utakuja mpango mzima wewe kuongozwa na Roho Mtakatifu. Atakuongoza katika huduma sahihi, kanisa sahihi, kwa sababu sio kila udongo ukipanda unaota. Hauwezi ukapanda kwenye sehemu ambayo haina rutuba au kama nilivyosema lami, ukategemea kwamba mbegu zako zitaota.
Nimefurahia ulivyosema mbegu zinaota kwa sababu tunavyozungumzia utoaji tunazungumzia katika zile siri au mambo muhimu ambayo umetujuza kwamba ni ya muhimu katika ukuaji wa biashara. Lakini kwa watu wengi, na mimi nikiwa mmoja kati ya watu ambao nimewahi kusikia sana kwamba unaweza ukatoa na usipate chochote. Unaweza ukatoa kwa ajili ya biashara yako na pia isikue. Labda wewe unazungumziaje hili swala? Au wewe kwenye biashara yako hili swala halijakukuta kwamba ulipanda mbegu zikashindwa kuota, ulitoa na hukuona matunda?
Yeah.
Kwa sababu tunachokitizama ni ukuaji wa biashara, kwamba ni moja kati ya kitu muhimu cha kufanya au siri ya kufanya ukiwa unahitaji kukuza biashara au biashara yako iende vizuri. Sasa unazungumziaje hili swala mfano? Wewe kwako haujawa muhanga wa mbegu zisizoota.
Okay. Nachoweza kusema kuna season au kipindi ambacho kanisa kinapitia. Kwa mfano, kuna wale magonjwa ambayo mtu anaumwa kisirisiri, anaogopa kumwambia hata rafiki yake wa karibu. Kuna watu wengi sana watoto wa Mungu wanaumwa ugonjwa wa sirisiri, lakini wanaogopa kuexpose kwamba mbona sisi tunatoa sadaka na hatuoni matokeo. Believe me, mwana wa Mungu, watu wengi wako hapo wanafanya hizo principles za kutoa sadaka, lakini hawaoni returns. Je, neno la Mungu linaposema kila upandacho unakivuna ni uongo? Je, zile ahadi za Mungu za watoaji, kwa sababu ukiendelea na huo mstari unaona kabisa kuna ahadi ya watoaji kwamba Mungu atakujaza kila neema kwa wingi baada ya utoaji.
Kwamba si sawa.
Mungu anaweza kukujaza, Mungu anaweza kukujaza kila neema kwa wingi ili usipungukiwe, uzidi katika matendo mema. Sasa kuna watu wamezidi katika matendo mema, wanatoa lakini hawaoni neema zikijazwa kwa wingi. Kwa nini? Kwa sababu ni ukweli, kuna watu wanatoa na hawana matokeo. Kama nilivyosema hapo awali, usitegemee kupanda mbegu zako kwenye lami zikaota. Isitegemee umepanda, amna mkulima mzuri ambaye anaenda kupanda shamba ambalo halijaandaliwa. Hakuna mkulima yoyote ambaye anaenda kupanda mbegu afu ana ignore shamba lake, analiacha kama lilivyo. Pia kwenye mavuno, Roho Mtakatifu aliniambia, kwa sababu nimesha kupitia kwenye season, naambia hivi Roho Mtakatifu, sadaka anazozitoa, you serious?
Zinakwenda wapi?
Hapana, mbona sioni results ambazo ahadi za watoaji? Akaniambia, wewe ushawahi kuona wapi mtu anaenda kupanda mbegu afu mavuno yanamfuata chumbani? Kuna kupanda na kuna kuvuna. Na neno la Mungu linasema mwana asinzie kipindi cha mavuno analeta aibu. Kwa kumbe kuna kazi ya kupanda ambao Wakristo wengi wanaifanya kwa uaminifu, lakini kwenye kuparticipate katika kuvuna wanakuwa tumesinzia, tumelala, tuna expect kwamba yale mavuno yaje kutupata sisi wenyewe. So kama nilivyosema, ile somo ni pana sana, lakini kuna vitu muhimu sana vya kuzingatia kwamba Yesu aliwaambia Mafarisayo kwenye Mathayo 23:23 kwamba wale yani walikuwa wanatoa sadaka, zaka mpaka za vitu vidogo vidogo kama binzari. Sisi binzari tumezoea kuziona jikoni. Sasa wenzako binzari, mint wanaitolea zaka. Yesu akawaambia ni muhimu hayo matoleo yenu mnayofanya, lakini kuna vitu vya muhimu zaidi ya hivyo vitu ambavyo nyinyi mnavipa umuhimu.
Naam.
Watu wengi sasa hivi wakisikia maendeleo wanayahusisha moja kwa moja na mambo ya sadaka, kitu ambacho sio kweli. Sadaka ina sehemu yake, lakini ukiongelea sadaka unazungumzia kufunua upendo wa Mungu, kwamba Mungu ni mtoaji. Yesu akasema kuna vitu vya muhimu vya kuzingatia: haki, huruma, kuishi kwa kuhurumiana inamata sana mbele za Mungu kuliko zaka mtu anazozitoa. Kutoa haki. Kuna mfanyabiashara ana uhodari wa matoleo yote ya kanisani, lakini kikija kwenye kuwalipa wafanyakazi wake hawalipi kwa uaminifu, anawatapeli, anawapunja, hawapi haki zao.
Ndio.
Huyo mtu asitegemee kwamba akienda kupanda mbegu zitaota. Unabidi uwe makini sana. Sadaka unayoitoa kanisani itawafaidisha watu wa kanisani na pia inaweza isikuletee matokeo kama hutozingatia kanuni za utoaji.
Umezidi kunipa maswali mengi sana. Nikianzia pale ulipokuwa ukisema kwamba wana wa Mungu wengi tunatoa, lakini tunategemea mavuno yatatufuata chumbani. Hii habari ya mavuno ni unaweza kutudadavulia kidogo tuelewe mavuno kivipi, kwamba ninatakiwa nizifuate sehemu Ama nifanye nini ndo niyaone hayo mavuno, au mavuno na ni nini, ni kitu gani? Kwa muktadha uliouzungumzia kwamba tunatoa lakini tunakaa sehemu moja tukisubiri mavuno ndo yatufuate, au sisi tunatakiwa kuyafuata, na kama tunayafuata wapi au kuyatafuta wapi?
Of God is moving this place.
Unaweza kutuelezea kidogo?
The Holy Spirit is moving in this place. The Spirit of God is moving in this place. The Spirit of life is moving in this place. The Spirit of the Father is moving in this place. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of joy.